Kishamba TV kwa mara nyingine tena nakualika mtazamaji, karibu tujumuike sote kwa pamoja. Face to Face, kipindi chako bora kabisa cha mahojiano. Mimi naitwa Juma Ayo. Pana shaka utakuwa na hamu kujua leo Face to Face tuko na nani. Nipo na mmoja wa waigizaji bora kabisa nchini Tanzania kwa hivi sasa, kati ya vijana wanaofanya kazi nzuri kwelikweli, ama mabinti ambao wanakuja vizuri. Zamani alikuwa video vixen, sasa hivi anaigiza, ameigiza katika tamthilia mbalimbali, DSTV, Azam TV, mmekuwa mkimuona huko kwenye tamthilia ile ya Pazia, amefanya vizuri sana. Si mwingine ni Dolly Restie. Restie, mambo?
Poa, niko salama kabisa.
Uko vizuri? Bwana, nimefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Ah, nimefurahi pia.
Kwa nini umefurahi?
Asante kwa mwaliko.
Kwa nini umefurahi?
Sisi ni ndugu.
Sisi ni ndugu.
Yes. Kwa mara ya kwanza interview na kakaangu.
Alright. Alright.
Yes.
Nimefurahi sana. Karibu sana.
Asante.
Na ushaenda Mloganzila?
Bwana mimi hayo sio mambo yangu.
Sio mambo yako?
Yes, hapana. Sijawahi kuwaza kwenda wala sijawahi kufikiria. Na namwomba Mungu nisipate hilo wazo.
Kwa nini wakati wadada wanakwenda kule kujitengeneza wawe na muonekano fulani hivi?
Mimi labda kungekuwa na sehemu ya kuongeza urefu ndo ningeenda kuongeza. Ila hivi vitu vingine I'm comfortable, niko sawa kabisa, sioni kama nina shida.
Na ulivyosikia tangazo kwamba sasa hivi surgery inaweza kuwa inafanyika hapa Tanzania na watoto wa kike wa hapa wakawa wamepokea kwa furaha, wewe kwako ulipokeaje taarifa kama hiyo licha ya kwamba hujawahi kutamani kwenda?
Nimeona ni maendeleo katika nchi yetu kuweka surgery nchini kwa sababu na mpaka imeletwa wameona watu wengi wanaenda kufanya surgery nje ya nchi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, walikuwa wanahitaji, wana uhitaji, nauli za kwenda nje ni gharama. Kwa hata mtu yeyote ambaye yuko hapa na anaweza akajimake in a short period na akaenda kufanya. Yeah.
Kwa nini wadada wanapenda kujitengeneza hivi? Na nilisikia watu wanachangamkia sana. Shida ni unadhani kwa nini?
Nyie ndo mnaotuchanganya.
Sisi?
Sasa unadhani watu wanabadilisha mionekano yao kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya wanaume. Yes, yani mtu anajitengeneza anataka awe na muonekano mzuri, na muonekano mzuri wapi? Awe kivutio kwa jinsia nyingine. Hiyo ndo main thing ambayo watu wanafanya.
Wanaume wengi wanavutiwa na nini?
Oh. Ukiachana na mwanaume anataka kuoa, yani ile haraka haraka mwanaume anataka mwanamke mwenye muonekano mzuri, shepu, hana kitambi. Yani kuna zile character ambazo waga mnakuwaga nazo. Hata wewe unaweza ukapita sehemu ukamwona mwanamke hana kitambi, ameumbika, amechongeka, amejazia, yuko vizuri, lakini ukija kwenye swala la ndoa utataka kuangalia akili. Lakini kwa mara ya kwanza unapomwona mwanamke utaangalia appearance.
Kwa hao wanaokwenda wanafikiria nini? Wanafikiria ndoa ama huo muonekano wa mara ya kwanza ya wanaume?
Kuna mawili. Yes. Kuna huo muonekano ambao pia unaweza ukamfanya akawa kwenye ndoa, anaweza akapata mwanaume mwenye pesa nyingi. Yaani sawa anaweza akafanya surgery, lakini pia ana akili ya kuwa mke. So imagine atapata mwanaume wa aina gani? Kwa anaweza akapata mwanaume ambaye anamuwaza kwenye kichwa chake.
Kuna madhara watu wanaoenda huko eh? Unavyodhani?
Hamna kitu ambacho hakina madhara. Yeah, hamna kitu ambacho hakina madhara. Hata mtu ambaye amevunjika mguu akienda hospitali atawekwa chuma, lakini still atapata changamoto. Watu wanafanya operation za kawaida za kutibu mambo ya kawaida, changamoto zipo. Kwa hiyo hata hao pia wanaofanya surgery wasidhani kwamba itakuwa forever hivyo, still unabidi wewe unarudi. Mimi naogopa.
Pole sana. Tuachane na mambo ya Mloganzila bwana. Jina lako ni Dolly Restie?
Hilo jina la kazi.
Ah, ni jina la kazi.
Jina la mtandaoni ya Restituta.
Jina lako kamili? Ah, Restituta.
Ndio jina ambalo nimepewa.
Restituta nani?
Restituta Ernest Fidelis.
Ah, Ernest Fidelis.
Yes. Yeah.
Kwa nini ulitumia ukaamua kutumia Rest, Dolly Restie?
I mean nimeamua kutumia Dolly Restie kwa sababu wakati niko mdogo na kuwa nilikuwa na kisura cha kibaby face. Yaani nilikuwa kama kimdoli. Kwa hiyo nimekuwa watu wananiita, upo kama mdoli kama mdoli. Kwa hiyo ya mdoli nimeenda nayo mpaka chuo huko, na wakati nafungua account yangu ya Instagram nilikuwa chuo. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisijiite Dolly Restie. Yeah.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Nikwambiaje, lakini mimi waga nasema ni Msandawe.
Ah, Msandawe.
Kwa sababu babangu alikuwa Msandawe lakini alikuwa amemix na uzungu kidogo na mamangu ni Mrangi pia. Ila mtu akikuuliza wewe ni wa wapi, mimi nitasema ni Msandawe. Huwezi kusema mimi ni mzungu ingawa kuna
Ah, baba alikuwa na uzungu fulani ndani yake.
Babu yangu mimi. Yes.
Ah, ndio maana umetoka mweupe na uzuri wa kutosha kabisa. Hongera sana. Wewe mzuri lakini Dolly.
Asante, nashukuru sana.
Sijawahi kukwambia eh?
Ushawahi kuniambia?
Okay.
Yeah.
All right.
Yeah.
Kisandawe unakijua?
Kiasi. Huku Dar es Salaam siongei na ni muda mrefu nimetoka kijijini. Kwa hiyo sikutani na watu nikaongea nao na sahau. Afu
Wanasalimianaje lakini?
Kisandawe wanasalimiana wanasema hikiana.
Hiki alafu mtu anajibuje?
Anga.
Anga. Na wale wanao sio Kisandawe sijui wana
Yes. Kufinya maneno. Ndo sisi hapa.
ando ninyi eh?
Inategemea na maneno gani unaongea. Yapo ambayo unatamka kawaida na yapo ambayo unafinya kweli kweli.
Okay. Na wewe unaweza ukafinya mengine. Baba na mama wapo?
Babangu ashafariki since 2014. Nikiwa form 2.
Okay, pole sana. Ukiwa form 2.
Yes.
Pole sana. Ila mama yupo.
Asante sana. Ya mamangu yupo, namshukuru Mungu.
Mtoto wangapi?
Watatu na wa mwisho.
Ah, mko watatu tu. Wote wa kike?
Yes.
Na wewe ndo wa mwisho. Wengine wako wapi?
Wengine wako Dodoma, wanafanya biashara zao Dodoma. Ya, wameamua kukaa mazingira ya Dodoma kwa sababu ya kuwa karibu na mama. Mimi peke yangu ndo nimeamua kuondoka.
Ni wazuri kama wewe?
Yeah, si wote tuko hivi.
Kweli? Sijawahi kuwaona hao wengine, utanionyesha eh?
Nitakuonyesha.
Na una miaka mingapi sasa hivi?
Saizi nimekuwa kuwa kidogo. Yeah. Ila si mwepesi sana wa kutajaga miaka yangu.
Taja. Ushavuka 20.
Ya 20 nimevuka ila sijafika pia 25. Yeah.
Alright, sawa. Bado bado, kumbe bado. Elimu yako?
Elimu yangu nilimaliza form 4, nikakataa kwenda advance, nilipata tu ufaulu mzuri, nilikuwa nataka vitu vya haraka haraka. Nimefika chuo, nikasoma, sikufanikiwa kumaliza.
Okay.
Nilipostpone mwenyewe chuo kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu.
Ulisomea Dodoma eh? Okay.
Nikaingia mtaani.
Ukaachana na chuo ukaingia mtaani.
Nikaacha chuo kabisa. Lakini chuo hata nikitaka kurudi sasa hivi nitaweza kurudi. Kwa sababu information zangu zipo na niliondoka in a good way, yani process zote nilifuata.
Ulikuwa unatafuta nini mpaka ukaamua kuachana na chuo kwa haraka na ukaingia zako mtaani?
Mambo yalikuwa mengi ya kifamilia, ndio maana nimesema sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Kwa vitu vikawa vinanibana. Kozi nilikuwa nasoma ni ngumu. Tunatofautiana kuhandle matatizo. Kipindi kile ni kuna vitu nilikuwa nikikutana navyo, yani siwezi kuvivumilia. Nikaona kusoma na hizi stress za familia, mambo ni mengi, nitakuja ni disco kabisa. Kwa hiyo kuliko kudisco mara mia ni postpone nirudi, in case nitataka kurudi chuo at any time basi nitarudi.
Ukuwaza kwamba nikiachana na chuo maisha yanaweza kuwa mabaya pengine mbeleni?
Sikuwaza. Na hata kama yani sikuwaza kama nitateseka na sikuwaza kama nitashindwa. Yaani nilikuwa naamini kwamba natoka na natoka, familia sijaiambia kama nimeacha chuo. Nitapambana mpaka siku ambayo nimefanikiwa ndo nitarudi kumwambia mama kwamba chuo mimi nilishaacha. Kwa hiyo wakati najaza form natoka pale ofisini, kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kwenye akili yangu ni ku make sure napambana, kwa sababu mama aliamini kwenye shule. Sasa nitamtoaje fikra zake kule kwamba hata bila shule mimi naweza kupiga hatua. Basi nikatoka nikakutana na changamoto nyingi, lakini nimefikisha kile ambacho nilikuwa na plan. Na nadhani ningebaki kule nisingekuwa hapa nilipo, au kwa mafanikio ambayo nimefikia. Nadhani pia zilikuwa ni plan za Mwenyezi Mungu.
Ulitamani kuwa nani?
Kipindi nasoma nilikuwa natamani sana kuwa mfamasia mkubwa. Yes. Kwa hiyo nilikuwa nataka nisome sana, nifike masters, niende nje ya nchi. Yaani nilikuwa namwambia mama, yani mama alikuwa anasema yes. Mtoto ana na ufaulu wangu ulikuwa mzuri, chuo nilikuwa nafaulu vizuri, lakini hayo mambo yalivyokuwa yanaingiliana mitihani nakaribia naogopa. Naona kama nitadisco, nashindwa kabisa Changanya vile vitu. Ndio nikaamua kuondoka.
Huyu Dolly wa leo hukuwahi kuwaza kuwa hivi?
Nishai kuwaza kuanzia niko shule ya msingi. Hata darasa 7 sijamaliza.
Uliwaza nini?
Nilikuwa nawaza kuwa mfanyabiashara mkubwa wakati niko shule ya msingi. Na wakati niko shule ya msingi nilikuwa na Facebook kwenye simu ya mama na yani sina akaunti, ila nilikuwa naiba simu ya mama najaribu kuangalia. Nikiingia kule nakuta wadada weupe weupe, warembo, nikisoma pale naona ni mamodo, sijui ni na nini. Kwa nikaona mbona walivyo, mbona kama wako kama mimi. Yes. Kumbe na mimi naweza nika create brand nikawa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo nikaa nasema nataka kuwa maarufu. Sijui nitakuwaje, ila nataka kuwa na jina. Nikija kufanya biashara, nije kufanya biashara kupitia jina langu mimi. Hiyo wakati niko shule ya msingi naiwaza. Nikawa namwambia mama, mama mimi ipo siku nitakuja kujulikana. Hata kama sitofikia level kubwa, lakini lazima mimi nitakuwa kwenye list ya watu ambao wana watu wengi wanaowafahamu.
Julikana.
Ikaisha hivyo shule ya msingi. Nimeenda sekondari, na kakangu ambaye alikuwa amesoma science kaenda advance na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa namwangalia yeye, kasoma science, kaenda advance. Kwa hiyo na mimi nikawa na fight kwenye kozi ya science, nije kuwa either daktari au nini. Kwa matokeo yalivyotoka kwenye udaktari na ufamasi, nikaangalia sehemu gani na biashara zaidi, nikaona niwe mfamasia. Nikagoma kwenda advance, na niligoma kwa sababu niliona na baadhi ya ndugu zangu walipata ufaulu mzuri wa kwenda advance kusoma science, lakini wakapata zero. Kwa hiyo nikasema nikaenda nikapata sifuri, miaka miwili bora niende chuo. Itanisogeza, nitakuwa mwaka wa 3 diploma, nitaenda degree, mambo yataenda. Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo.
Umaarufu una faida ama una hasara?
Kwangu mimi mpaka dakika hii faida ni kubwa kuliko hasara. Na namshukuru Mungu pia. Sijui labda kwa sababu ya lifestyle ambayo niko nayo, system ya maisha ambayo nimeamua kuishi kwenye umaarufu, kwa hiyo sioni hasara kubwa kuliko faida. Yaani faida ni kubwa kuliko hasara. Sasa sijui the more ninavyokuwa, sijui Mungu ameniandikia nini, nitakutana na vitu gani, lakini namshukuru Mungu. Sijakutana na vitu vya kunifanya kabisa nikasema kwa nini nimekuwa maarufu. Yeah.
Mama anajua wewe ni maarufu.
Anajua.
Anakuambiaje?
Anafurahi. Yes. Mzazi unapokuwa unaanza kufanya kitu anaweza akawa na maswali mengi. Kwa sababu mimi kipindi nakuwa video vixen, alikuwa akiona video ananiambia umependeza, lakini uko mnavyofanya hawezi kukuambia uvae nguo ishuke tu hapa kwenye magoti hapa tu. Naambia nitawaambia mama
Alikuwa na wasiwasi na nguo, mavazi.
mavazi kwamba kwa nini si iko hapa juu ya magoti ifike hapa chini ya magoti wasione magoti. Naambia sawa mama, hamna shida. Lakini sasa siku zinavyozidi kwenda, mama sio mtu wa mitandao, na mpaka aonyeshwe picha ya mtoto wako hii hapa, umetumia nguvu ya ziada. Mara nyingi uko busy na mambo yake. Kwa hiyo sasa anaona unamtumia hela, unaishi una amani sana.
Na wale ukiwatumia hela wanafurahi
Anaona sasa anaona tu mwanangu hajapoteza, yani mwanangu hajapoteza. Huenda hata huko ambako angekuwepo asingekuwa ananipa hela kama hizi anazofanyaje? Anazonipa. Kwa hiyo she's happy, ananibariki kwa kila kitu ambacho nakifanya.
Nani alikuingiza kwenye uvixen?
Mimi mwenyewe. Wakati niko chuo ndo naanza kuwaza, nilikuwa na dadangu mmoja anaitwa Rosie. Nikawa namwambia mimi nataka niwe na, wakati sasa sijaacha chuo hapo, nataka niwe nafanya mambo mawili. Nataka nisome huko nitafute hela. Nataka kuwa maarufu, namwambia dadangu. Nataka kuwa maarufu, nataka kuwa mfanyabiashara, nataka kuwa na jina kubwa. Yaani namwambia vitu vikubwa. Akaniambia mdogo wangu wewe, kwa ninavyokuona kitu cha kwanza nacho, wewe unafaa kuwa video vixen. Wewe hamna mtu ambaye atakataa kufanya kazi na wewe. Kweli, kuona kuwa video vixen. Akanipa, yani akanielezea vizuri kwamba yeye alikuwa ni mtu wa mitandao. Kwa akanielezea kiundani nikamuelewa. Sawa sawa na nikakubali. Na video yangu ya kwanza naanza kufanya nilikuwa chuo.
Kuna wale wasanii wa kichuchuo.
Ndiyo.
Yes. Basi nikafanya video yangu ya kwanza, ikanipa kajina chuo, wakaniona underground wengine wa Dodoma. Nikafanya tena video kama tatu na underground wa Dodoma. From there maofisi ya makeup wakaniona, nikaanza kufanya photoshoot. Sasa ukiwa mkoani kujulikana pale mkoani nakuwaga ni rahisi sana kuliko Dar. Kwa hiyo nilichokuwa nawaza kwamba ndo nimeshaanza hivi, naitwa kwenye masaluni, napaka makeup, napostiwa, followers wanaongezeka, watu wanazidi kunifahamu. Nikaona sasa hapa ili iwe rahisi mimi kwenda Dar, natakiwa niwe maarufu kwanza Dodoma. Kwa sababu sio kwamba wasanii mkoani hawajagi. Wasanii mkoani wanakuja, na wakija wanakuaga na watu ambao wanawaangalia, kwa sababu mtu anatoka Dar es Salaam akienda Dodoma, kuna watu fulani Dodoma ambao wanajulikana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa kwenye ile system, yani kwenye hao watu.
Ndio.
Maybe wanakuja wasanii, inabidi mkawapokee, mtakuwa wenyeji wao, mtakuwa backstage, sijui. Yaani kuna vikazi kazi tu, ili na mimi nilikuwa napenda ili mradi niwe karibu na wasanii. Yaani nikishawaona vile kama kuna vitu na gain afu na vitu na vizoea. Na naanza kupata elimu kidogo kuhusu umaarufu.
Ndio.
Na ndo jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Video yako ambayo sasa ilikuja kukutambulisha kidogo ya kwanza ambayo ukiachana na za underground, kwa ni ipi?
Video ambayo imenitambulisha zaidi ilikuwa ni video ya Rayvanny ambayo ilikuwa inaitwa Take Care. Imefanya Rayvanny na Marioo. Ndio video ambayo imenifanya mimi kwenda viral, na ni video ambayo pia sikutegemea. Yaani umaarufu unakuaga unakuja bila kujiandaa. Achana na ule umaarufu wa kuutafuta, aidha kutengeneza kiki, aidha kulipa media, aidha kutumia nguvu. Mimi sikutumia nguvu kabisa. Yaani sikuwaza hata kama mimi ndo naenda kuwa maarufu.
Baada ya hiyo video ukaanza kuona mabadiliko.
Mambo yakaanza kuwa makubwa, vitu vinakuwa vingi, plus skendo umo umo. Mara ya kwanza nikasema kwa nini nimepata jina kupitia hii skendo ya kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny? Kwa nini Mungu asinipe umaarufu kupitia njia nyingine? Lakini kumbe Mungu anakupa kitu akiamini yeye mwenyewe hicho ndo sahihi, na inabidi upite hapo ili ufike sehemu ambayo unataka wewe. Kwa kama siku mbili tatu ilinitesa kwamba kwa nini imekuwa hivi. Nikaa nikikaa ndani nawaza, naumia. Nasoma message watu wananitukana Instagram, sijazoea. Baadaye nikasema Mungu, nilikuwa nakuomba niwe hapa ambapo ndo naenda kuwa. Kuona kushukuru hata kwa haya yote ambayo yanatokea. Mimi nakuachia wewe.
Lakini watu wengi waliniambia ni kweli ulidate na Rayvanny kuanzia hapo, ama haikuwa kweli?
Hapana, haijawahi kuwa. Yaani haijawahi kuwa na ukweli wa aina yoyote.
Kweli?
Yaani 500%.
Ila amewahi kukutaka?
Hapana. Hajawahi kunitaka, hajawahi kuniletea issues zozote zile. Ni mtu tu ambaye ilitokea tukawekeana mipaka ya kuheshimiana. Unajua bwana, sometimes wewe mwenyewe the way unavyojiweka, sawa? Mimi naweza nikaa nimekaa na mwanaume, mwanaume kanitamani. Atakuonyesha elements kidogo za kukutamani. Ukijisogeza tu ukajaa umeisha. Lakini ukaweka mipaka ya kujiheshimu kwamba hatuwezi kuwa pale ambapo unapafikiria. Yaani mimi naweza kukaa na wewe nikasema, huyu ananitaka. Ngoja nimwekee ubro mwingi au heshima nyingi ili kitu kisiwepo. Na inawezekana, mbona? Mbona vitu ni virahisi? Lakini watu
Kwa hiyo hakuwahi kuonesha hata nani dalili.
Sikufocus na wala sikuwaza.
Ulilipwa shilingi ngapi kwenye video yako ya kwanza?
Ya kwanza kabisa nililipwa 30,000 na walinipa 20,000, hawajanipa 10,000 yangu mpaka leo. Na hawajanipa 10,000 yangu mpaka leo, nilipewa 30,000.
Nitakupa hiyo 10,000 ili ufidishie pale juu.
Yeah, lakini nilifurahi, huwezi amini nilifurahi kwa sababu ilikuwa ni hela yangu pia ambayo nimeifanyia kazi. Mimi huwaga nikifanyia kitu kazi, hata kama ni 1,000 huwa nafurahi. Yaani mimi naweza nikawa kuna sehemu naitwa kufanya kazi, labda nalipwa 50,000. Alafu nimeitwa sehemu na mwanaume kuna 500,000. Siendi kwenye 500,000, naenda kwenye ile 50,000.
Mimi ndo jinsi nilivyo. Yes. Kwa I was happy na ile 20,000. Na nilikuwa okay, nikasema kama leo nimepata 20,000 basi ipo siku nitapata zaidi ya 20,000.
Kuna ule wimbo wa ni Sex Mama, eh? Mimi nilikufahamia pale. Ulikulipa?
Yeah. Katika video ambazo nilikuwa nimefanya, ukiachana na hizo underground, nikaja nikafanya na Barnaba, nikaja nikafanya Sex Mama, hizo zote walinilipa vizuri. Lakini Rayvanny ndo nilikuja kulipa vizuri zaidi katika video zote ambazo nishawahi kufanya.
Video gani ulikutana na changamoto sana mpaka kutaka kutofanya kazi ama ukaona ugumu wa kazi?
Ugumu wa video vixen niliuona kwenye nyimbo moja ya Rayvanny na Mac Voice. Kipindi ndo nimehamia Dar es Salaam, ndo najitafuta tafuta. Ile kazi ilikuwa na changamoto nyingi vibaya mno. Kwanza video imeshutiwa siku 3. Mnaenda seti saa 10 jioni, mnakesha mpaka asubuhi. Mnaweza mkaenda saa 10 jioni mkaanza kushuti saa 7. Saa 7 mnatoka saa 12 mnarudi kulala. Saa 10 inabidi mrudi tena seti. Yaani mambo yalikuwa ni mengi. Yaani kuna vitu vilikuwa haviko sawa na tuliteseka ndani ya hizo siku 3 kiasi kwamba nilijuta hata kwa nini nilikuja Dar.